Ibada hii ya siku ya maombi ya dunia katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia zaburi ya siku ya leo.
Tushirikiane Zaburi ile ya 23 mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Nitasoma mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa pili na kisha tutashirikiana mstari ule wa tatu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Amen.
Tuketi tafadhali. Tutamsifu Mungu na wimbo namba ya 217. Wimbo namba ya 217, wimbo wa asubuhi. Yesu. Tutasikiliza historia ya maombi ya dunia. World Day of Prayer. Siku ya maombi ya dunia inaasilika katika maombi kwa ajili ya huduma ya misioni. Ukurasa ule wa pili. Siku ya maombi ya dunia inaasilika katika maombi kwa ajili ya huduma ya misioni. Simulizi na shuhuda za uenezaji wa Injili zilitolewa na wamisionari kuhusu nchi na jamii wanazohudumia zilienea na kuwagusa waumini katika makanisa mbalimbali ya Kikristo ulimwenguni. Simulizi hizo zilielezea mafanikio na changamoto za uenezaji Injili pamoja na mahitaji ya jamii katika maeneo ya misioni yenye tamaduni na mila mbalimbali. Mahitaji ya kijamii yaliyotajwa ni pamoja na elimu, afya na kadhalika. Tamaduni na mila katika baadhi ya maeneo ya misioni ziliazimu kupata wamisionari wanawake ili kuwahudumia wanawake wenzao. Wanawake waliguswa na shuhuda hizi na kuamua kuzifanyia kazi. Katika karne ya 19, wanawake wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo katika nchi za Marekani na Kanada walijitolea kuombea huduma za misioni, kusaidia mahitaji ya kijamii katika maeneo ya misioni na kuwawezesha wamisionari katika maeneo hayo. Haikuwa rahisi na kulikuwa na upinzani wa namna mbalimbali katika kufanikisha haya yote. Kwa mwaka 1861 na miaka iliyofuata, wanawake hao waliunda bodi za kimisionari na za wanawake ili kufanikisha malengo yao. Wanawake walifanya maombi binafsi na kuongoza maombi ya pamoja katika vyama vyao vya kimisioni na kama wasaidizi wa hudumu katika maeneo ya misioni. Moto huu wa maombi ulipelekea kuanzishwa kwa siku na majuma ya maombi. Mfano, mwaka 1887 wanawake wa Kipresbyterian waliita siku ya maombi kuombea kazi za kimisionari za ndani ya nchi, na wanawake wa Kimethodisti waliitisha juma moja la maombi ya kujinyima kuombea kazi ya kimisionari nje ya nchi. Mwaka 1891 kanisa la Baptisti lilianzisha siku ya maombi kwa ajili ya kazi za misioni. Jitihada mbalimbali. Wanawake waliendeleza moto wa maombi na kufanyia kazi taarifa za mahitaji mbalimbali ya kijamii katika maeneo ya misioni. Kongamano la kiekumene la kimisionari lililofanyika mjini New York mwaka 1900 liliwafanya wanawake kuona umuhimu wa kujipatia maarifa. Hivyo kamati kuu ya kujifunza kwa pamoja iliundwa. Kamati hii iliratibu uandaaji wa machapisho, makongamano, siku za kujisomea na kuanzisha kozi mbalimbali Ili kuwawezesha wanawake kupata maarifa, kupata taarifa za maisha ya wanawake wenzao katika maeneo mengine ulimwenguni. Wanawake walipata nafasi ya kujifunza misingi ya kibibilia na masuala muhimu kuhusiana na kazi za kimisionari. Mwaka 1908 Baraza la Wanawake katika Umisioni wa Ndani liliundwa ili kushughulikia wahamiaji, masuala ya kijamii na kuandaa siku ya maombi ya pamoja. Mnamo mwaka 1911 wanawake waliadhimisha jubilei ya miaka 50 ya wanawake katika huduma ya umisionari huko Marekani. Waliadhimisha kwa kutoa shuhuda za mafanikio yaliyopatikana kupitia makusanyiko ya kiekumene, nguvu ya maombi ya pamoja, nguvu ya upashanaji habari na nguvu ya kusoma na kutafakari Biblia pamoja. Athari za vita kuu ya kwanza ya dunia ziliwafanya wanawake kujumuisha swala la amani ya ulimwengu katika huduma ya umisheni. Kwa kutambua hili, wanawake waliongeza jitihada za kushikamana. Ijumaa ya kwanza ya majira ya mateso ya Yesu iliteuliwa kuwa siku ya kuomba pamoja kwa ajili ya misioni. Iliadhimishwa kwa mara ya kwanza tarehe 20 mwezi wa pili 1920 huko Marekani. Mwaka 1922 wanawake wa Kanada walianza kuadhimisha siku ya maombi. Mwaka 1895 waliamua kuadhimisha siku hii kwa tarehe sawa na wenzao wa Marekani. Katika nusu ya pili ya mwaka 1926 wanawake wa Marekani walieneza utaratibu huu wa ibada ya maombi kwa mataifa mengi na kwa jamii zilizoko misioni. Mwitikio ulikuwa mzuri kwa ulimwengu mzima kuomba pamoja. Mwanzoni mwa mwaka 1927 wito wa maombi ulitolewa ulihusu siku ya maombi ya dunia kwa ajili ya misioni. Mwaka 1928 jina la siku hii lilifupishwa na kuwa siku ya maombi ya dunia. Jina hili lilijumuisha wanaume, vijana na watoto katika ibada za maombi. Kamati iliyohusika kuandaa siku ya maombi ya dunia kwa mwaka huo ilisema yafuatayo: kwa shukrani kubwa tunatambua ukuaji wa nguvu iliyoko katika siku ya maombi ya dunia. Tumejifunza somo kubwa la kuomba pamoja na wenzetu na si kuwaombea wenzetu wa rangi na mataifa mengine ili kuachilia nguvu tunazohitaji katika kukamilisha wajibu tuliokabidhiwa. Kuanzia mwaka 1927 mpaka sasa, zaidi ya mataifa 170 na lugha 90 ulimwenguni huadhimisha siku hii ya maombi ya dunia kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi Machi kwa muda tofauti tofauti ndani ya masaa 24. Ujumbe unaoandaliwa na kamati ya siku ya maombi ya dunia kwa mwaka husika huhamasisha kuwa na maombi yenye taarifa na maombi ya vitendo, utoaji kusaidia jamii na kuwezesha huduma za misioni. Mwaka 1930 Helen Kim kutoka Korea alikuwa mwanamke wa kwanza asiyetoka Marekani kuandika utaratibu wa ibada ya siku ya maombi ya dunia. Kamati za maombi ya dunia katika nchi mbalimbali zimeendelea kuandaa utaratibu wa maombi kila mwaka. Tunapoadhimisha siku ya maombi ya dunia, tunashirikiana na waombaji wengine ulimwenguni ambapo tunaomba na kuabudu pamoja. Tunaendeleza uhusiano wetu wa maombi na ibada kwa mwaka mzima. Tunashirikiana pamoja kama waombaji wa rangi, tamaduni na mila tofauti tofauti. Tunatambua uwepo wa jamii kubwa ya watu. Tunakuza imani yetu kwa kushirikiana uzoefu na Wakristo wengine. Tunatambua mizigo ambayo watu wengi wanabeba. Tunahamasika kutumia karama na vipawa vyetu kuhudumia jamii. Tuombe. Mungu mbeba mizigo yetu, tunakuja mbele zako tukisifu na kukuabudu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika wewe tunaishi na kutembea na kuwa na uhai wetu. Tumekusanyika tukikutumaini ahadi yako ya mahali wanapokusanyika wawili au watatu katika jina lako, na kwa hiyo tunakaribisha na kusherehekea uwepo wako katikati yetu. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba uje katikati yetu, usaidie kuwa tayari kwa ajili ya Roho unayemwachilia juu yetu, na ufanye uwepo wako ujae mahali hapa. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Tutaimba wimbo namba 434 fungu la kwanza na la pili tu.
Hayupo rafiki kama Yesu, mwambie Yesu sasa. Unalia juu ya
Karibu marafiki wapendwa kwenye kusanyiko hili la watu kutoka jamii mbalimbali duniani kote. Tumekutana siku ya leo kwa pamoja kupaza sauti zikiungana katika maombi na matendo. Maudhui yetu NJOONI KWANGU NITAWAPUMZISHA yanatoa hamasa kupitia Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 20, sura ile ya 11 mstari wa 28. Ni mwaliko wa moyo mkunjufu kutoka kwa Yesu kwa wote waliolemewa na mizigo. Kwa hiyo tunakaribishwa kuja kama ilivyo, leta mizigo yako iliyokulemea ili upate pumziko. Waandaji wa maombi kutoka Nigeria waliwaita mahali popote mlipo duniani, wakiwaashiria mje na kupata pumziko la nafsi zenu. Tunapoabudu pamoja, tushirikiane kubeba mizigo yetu kwa pamoja na kupata nguvu mpya katika umoja wetu. Kila mmoja ajione kuwa mhusika tunapoungana tukikumbatiwa na upendo wa Yesu Kristo. Basi wapendwa, tushirikiane kwa pamoja kuungama dhambi zetu. Kurasa ule wa 251.
Mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na mdhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mama tena mbele ya uso wa Mungu, tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwenguni mote tukikiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tukiwa tumesimama hivi pia tuelekeze mioyo na nafsi zetu katika maneno ya Yesu yanayopatikana katika Injili ya Mathayo, na maneno hayo tutajumuika kusoma na kupokezana kwa pamoja katika ukurasa ule wa 7. Njooni kwa Yesu wote msumbukao. Njooni kwa Yesu wote mliolemewa na mizigo. Mungu atawapa pumziko.
Mungu atatupa pumziko.
Chukueni nira anayotoa Yesu, ni laini na ni nyepesi. Jifunzeni kutoka kwake aliye mpole, mwenye moyo wa huruma.
Tuko hapa kujifunza.
Mtapata pumziko nafsini mwenu.
Shukrani kwa Mungu.
Tunaweza kuketi.
Wapendwa dada na kaka zetu katika Kristo, tumekwisha kusikia kwamba Yesu alitualika kuja kuleta mizigo yetu na kupata pumziko nafsini mwetu. Kwa hiyo tufungue mioyo yetu sasa kusikiliza hadithi za kaka na dada zetu kutoka Nigeria. Shuhuda hizi zinaangazia uzoefu wao na zinatoa taswira kuhusu mapambano yanayowakabili wengi duniani kote. Kuna methali inayotumiwa Nigeria isemayo, maumivu ya mtu mmoja ni maumivu ya wote. Tunaposikiliza masimulizi haya, tukumbuke kwamba mambo yaliyoathiri wanawake hawa yanatuathiri na sisi pia. Hebu tufungue masikio yetu kusikia, mioyo yetu kuhisi, Na nafsi zetu kutambua. Mungu anatualika tuje na kupata pumziko. Ndiye aliyetutumia atakayetumia masimulizi haya kuleta msukumo mkubwa katika maombi na uaminifu, anayetuunganisha katika mabara yote kwa upendo na matumaini. Umekata tamaa na kujihisi mpweke, umechoka na unanyanyaswa, hutakiwi kukata tamaa. Yesu asema, njooni kwangu. Basi nimkaribishe Beatrice kwa ajili ya kusoma somo la kwanza.
Mapambano niliyopambana nayo nikiwa mjane hapa Nigeria ni makubwa mno. Umaskini ulitupiga sana. Nilipoteza vyanzo vyetu vikuu vya uchumi na nikapambana kutafuta kazi kama mama mlezi pekee. Wakwe zangu niliotegemea wangelitusaidia, badala yake walinitilia mashaka huko nikajaribu kuchukua vitu vichache nilivyoachiwa na mume wangu. Kuna siku ambazo sikujua nitawalisha nini wanangu au kulipa ada zao za shule. Lakini ndani ya nyakati zangu za giza nilijipa nguvu katika imani yangu ya jumuiya ya wajane wengi. Nakumbuka nilihudhuria kwenye mpango wa huduma kwa wajane ulioongozwa kanisa langu. Walialikwa wajane 50 lakini ukajitokeza mamia. Tangu siku hiyo nilitambua kwamba sikuwa mwenyewe katika mapambano yangu. Kilichonitia hamasa zaidi ni uvumilivu na uaminifu wa wajane wenzangu.
Jina langu ni Jato na ni mwanamke wa Kikristo ninayeishi kaskazini mwa Nigeria. Kila siku ninampeleka shuleni Amina, binti yangu mwenye umri wa miaka 14. Moyo wangu huwa unajawa na hofu sana. Unaona, Amina ana umri sawa na Leah Sharibu aliyechukuliwa kutoka shuleni kwake huku Dapchi, masaa machache ukitokea hapa. Hadithi ya Lea inasikitisha sana. Msichana mdogo imara katika imani yake, akikataa kumkana Kristo hata mbele ya macho ya watekaji. Imetimia miaka 8 tangu Boko Haram walipomchukua na hadi sasa ameendelea kuwa mfungwa wao. Kila wakati ninapomtazama mwanangu Amina, ninashindwa kujizuia kufikiria, vipi kama angelikuwa ni yeye. Kuishi chini ya kivuli cha mateso ya kidini sio jambo rahisi.
Mara nyingi huwa najiuliza ni upi mwito wa imani yangu ninapokabiliwa na mateso ya kidini. Yesu anafundisha kuwapenda maadui zetu. Kuwaombea wanaotuudhi sio rahisi, nakwambia ukweli. Siku zingine nitaposikia kuna mashambulizi tena, utekaji nyara nyingine, ninapandwa na hasira moyoni mwangu. Lakini nakumbuka kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo. Migogoro hii haikuanza jana, hata nyakati za Yesu kulikuwa na vita kati ya makundi tofauti tofauti, lakini Yesu alituonyesha njia mbadala.
Kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo wa 88 fungu la kwanza tu. Tumepewa neno la Mungu la kutafakari kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Nasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini kwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hili ndilo neno la Mungu. Wapendwa, leo tunaungana na wenzetu ulimwenguni au duniani kote, tukiwa kama sehemu ya kanisa Kuadhimisha siku hii ya maombi ya dunia. Ni siku ambayo tunawakumbuka watu wa mataifa yote katika changamoto zao, katika matumaini yao, lakini zaidi ya yote kutafakari wito wa Yesu Kristo kwa wanadamu wote. Kama ambavyo kichwa cha somo kinatuongoza au kinatukumbusha wito wa kutua mizigo yetu kwa Yesu. Wapendwa, katika dunia hii tunayoishi au katika jamii tunayoishi, kuna watu wengi wamelemewa na mizigo ya aina mbalimbali. Kuna mizigo ya umaskini, kuna mizigo ya magonjwa, kuna mizigo ya vita na migogoro kama ambavyo tunaona sasa. Kuna mizigo ya hofu, kuna mizigo ya msongo wa mawazo, lakini pia kuna kukata tamaa. Lakini pia kuna mizigo ya mafundisho potofu ambayo yameshika kasi sana katika jamii yetu kwa sasa. Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwa upole na kwa upendo mkubwa, "NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Haijalishi mizigo yote ambayo tumeitaja na mingine ambayo sikuitaja, wito wa Yesu, tuende kwake atupumzishe. Na wito huu wa Yesu ni kwa watu wote, maana anasema njooni kwangu ninyi nyote. Hajasema njooni kwangu mlio wakamilifu, na anasema njooni kwangu ninyi nyote. Hii inatukumbusha hakuna mtu aliyesahauliwa na Mungu. Hakuna taifa lililosahaulika na Mungu, maana wito ni kwa watu wote. Lakini pia inatukumbusha hakuna mtu asiye na thamani mbele za Mungu, maana wito unasema ninyi nyote. Lakini pia inatukumbusha hakuna mzigo ambao Yesu hawezi kuubeba. Anasema njooni kwangu ninyi nyote, nitawapumzisha. Wapendwa, siku hii ya maombi ya dunia ni siku ya kukiri kuwa mateso ya jirani yangu ni wajibu wangu mbele za Mungu. Kama ambavyo tunasoma katika neno la Mungu kwa waraka ule wa Galatia mlango wa 6 mstari ule wa 2, unasema mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo tuna wito wa kubeba mateso ya jirani zetu. Lakini jambo lingine, Yesu anatualika kumtwisha yeye mizigo yetu. Maana anasema tuje kwake atatupumzisha. Lakini pia anasema chukueni nira yangu, jitieni nira yangu. Tena anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa wale wanaofahamu, nira ni kama kifaa cha kazi, sio kifaa cha mapumziko. Kwa mtazamo mwingine tunaweza tukasema katika maisha tunayoishi, Mungu aliachilia tu si yawe maisha rahisi, yawe maisha ambayo tutakutana pia na changamoto. Lakini katika changamoto hizo anasema mizigo yenu ni mizito, kwa maana hatuwezi kuibeba wenyewe, tunapaswa tumtwishe yeye. Lakini anasema pia nira yake ni laini. Tena anasema tujitie nira yake, na tukijitia nira yake tujifunze kwake. Tukishajifunza kwake tutapata raha nafsini mwetu.